Mtazamaji wa Gospel News ya Habari Maalum TV, karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa, na naamini pia hivi punde tu utaanza kututazama kupitia king'amuzi chochote kile ambacho tutakuwa tumekichagua sisi. Karibu sana kwenye Gospel News. Gospel News ni kipengele au ni kipindi ambacho daima huwa tunaangalia taarifa mbalimbali ambazo huwa ni mahususi kwa ajili ya kuweza kukuletea taarifa juu ya wale ambao wanajihusisha na uinjilishaji kwa njia za nyimbo au uinjilishaji kwa njia ya kuhubiri au kuinjilisha kupitia kufundisha kivyovyote vile. Sasa leo kwenye Gospel News nipo na Paul Clement. Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Ni siku nyingi tangu umeoa.
Eh, sio siku nyingi.
Eh.
Ni Hiyo sawa.
Ah, mimi na wewe namaanisha.
Hiyo sawa.
Yeah, tuambie huduma na ndoa mambo yanakwendaje sasa hivi?
Eh. Inaenda vizuri. Inaenda tu vizuri, haina shida yoyote.
Okay.
Eh, inaenda tu vizuri.
Na haija kuletea challenge yoyote ile katika huduma yako?
Hapana. Hapana, haijawahi.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanahoji wanasema baada ya kuoa ulikaa muda mrefu sana haujasikika kwenye huduma. Kuna ukweli ndani yake?
Ah, sijajua wao kwa namna gani wanatazama, lakini nilikuwepo. Sema tu labda nilikuwa sijatoa kazi, lakini kazi ilikuwepo, lakini pia nilitaka nipate muda tu fulani mwenyewe kukaa, tunaanza familia, nijue nini nitakiwa nifanye, nini nitakiwa nifanye.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuweka vitu vyote sawa, nikaanza, nikaendelea.
Lakini kuna ukweli kwamba ulitulia kidogo.
Ya kutulia nitulia, sema yani kutulia kwenyewe ni kwamba sikutoa kazi, lakini huduma nilikuwa naendelea kufanya.
Okay.
Ni wapi, sehemu tofauti tofauti. Sio kama nitulia ni kwamba hamna, sio hapana, nilikuwepo.
Okay.
Yes.
Una kitu gani cha kuambia kuhusiana na issue kama hii ambapo watu walikuwa wameanza kufikiria tofauti tofauti?
Niambie tu kuwa yaani safari ikianza huwa huwezi huizimi.
Mm. Mm.
Safari lazima iendelee.
Okay.
Na kuna kazi nyingi ambayo naendelea kufanya, na mwaka huu nimetoa kazi kadhaa, naendelea kufanya kazi kadhaa na nyingi zinakuja.
Okay. Tutarajie kitu gani? Ni kweli tumeona umeshaanza awe tu 2019 tayari imeshaanza hapa mkoani Arusha. Labda tutarajie kitu gani sasa kutoka kwako, kuachilia nyimbo au kuendelea na hizi gospel events?
Ah, nyimbo nitarelease, event nitaendelea na vitu vingi vinakuja, yani ni bumper to bumper, yani natoka hii inakuja hii, na kutoka hii inakuja hii. Na namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa na kibali cha kutumika, lakini pia kwa kunipa nafasi ya kuzunguka mikoa hii yote sita kwa ajili ya Amani Worship Experience, na nitafanya hii, lakini pia kazi zitakuja nyingi za kutosha. Kwa hiyo watu wakae tu tayari, yani huu sio mwisho au sio, yani hapa ndo tunaanza, ndo kwanza tunaanza.